Kwenye E News Short Back tarehe kama ya leo, TID ilikuwa ni mwaka 2016 aliweka wazi kuumizwa na penzi la Wema Sepetu. So tunakureminisce back kupitia E News Short Back.
Kama mziki umerudi nyumbani, kama mapenzi chumbani,
Hii ni time ya E News Short Back. Tunakumbuka April 29 mwaka 2016, TID aliweka wazi kuumizwa na penzi la Wema Sepetu, msanii mkongwe wa muziki Tanzania. TID top in Dar es Salaam, Warioba Mzee Kigogo alisema kwamba kipindi cha nyuma alikuwa akitoka kimapenzi na malkia wa filamu kutoka Tanzania, namzungumzia Wema Sepetu, lakini baadaye alitemwa, hali ambayo ilimuumiza sana. TID alisema hali hiyo ilimfanya atoke na wasichana wengi zaidi. Alisema, nilikuwa na date na Wema Sepetu, akaniambia sikutaki. Tangu kipindi hicho nikawa na wasichana wengi kinoma. So ikitokea sasa hivi nataka kurudi kwangu, nafasi hakuna, alisema TID. TID alisema katika kipindi hicho alikuwa anaumizwa sana na magazeti ambayo yalikuwa yanamuandika vibaya. Wakati huo mitandao ya kijamii haikuwepo, lakini magazeti yalikuwa yanachukua picha afu wanafanya yao. That's it. So it was bad, alisema TID. Mimi nikasema sawa, lakini niliumia kinoma. TID alimaliza kwa kusema mwimbaji huyo kipindi hicho alikuwa anafanya vizuri na goma lake linaitwa Confidence. Na tunakureminisce back kupitia E News Short Back, King Smash.
Kama mziki umerudi nyumbani, kama mapenzi chumbani.